Ndivyo mnavyozidi kujikaza na mtaumia.
Lakini Bejo, haya yote yanatokana na nini? Mbona mimi nilifika kiheri kabisa, nilisema kabisa kwamba mimi leo nataka nikuache huru, yaani nikuache salama, nikupe amani, ili kusudi na wewe uendelee na maisha yako. Sasa hiki ulichokifanya ndo nini sasa? Hmm? Ah, basi nifungue mimi niondoke.
Kimya!
Mjomba.
Hey, mjomba, habari yako?
Ehe mjomba. Safi mjomba.
Ah, mimi namshukuru Mungu mjomba wangu. Huu mguu unavyouona huu ulikuwa unakuja kwako. Kwa bahati nzuri tumekutana njiani. Nikasema kwa hili lililotokea siwezi kulifumbia macho, bora nikamuulize mjomba ana taarifa yoyote kuhusiana na mjomba wake.
Taarifa gani tena mjomba? Mbona unanitia wasiwasi?
Mjomba, za taraka.
Talaka?
Taraka.
Mjomba, naomba usinitie wasiwasi.
Mjomba. Mjomba wako ameenda kutoa taraka. Unazo?
Yaani mjomba wangu huyu huyu?
Ina maana taarifa hizi kubwa mjomba wewe hauna? Hi? Mungu wangu, huyu kaka anafanya maamuzi pasi.
Kwa hiyo mjomba wangu anashindwa kunishirikisha kwenye mambo yake, si ndio?
Ah, mjomba unafika huko pasipo kujua hata akampelekea taraka nani? Kumbe wewe unazijua hizo taarifa.
Okay, sawa. Na hiyo talaka amepeleka kwa nani?
Sasa nakwambia muda huu hiyo taraka hiyo kampelekea Pejo.
Mjomba, nisikize kitu kimoja, sawa?
Kule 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 kule. Sasa mimi nikajiuliza labda mjomba analifahamu kwa sababu hili tukio ni kubwa.
Tulia basi.
Aya, sawa. Tulia.
Nyinyi si ndo mnayajua mapenzi? Namaanisha nyinyi si ndo mnapendana sana. Yaani love ndo mnaijua. Mulisababisha mkapelekea mtoto wangu anapotea, akafa kwa ajili yenu. Eh? Sio mbaya. Sio mbaya hata kama na nyinyi mkifa mkamfuata alipo. Yeah. Sio mbaya. Mwanangu atakuwa na amani, yani atafurahi pale atakapomwona baba yake, like wow, baba yuko hapa, unajua yani mwanangu atafurahi hata. Msijali. Sawa eh? Msijali. Mtakufa taratibu. Yeah, taratibu. Hamtaumia. Sawa eh? Hamtaumia. Taratibu tu. Afu mkifika utaenda kumsalimia mtoto wetu.
Bejo. Nisikize basi. Unajua haya yote mimi sio sababu. Naona sio chanzo cha haya matatizo yote ambayo yametokea kipindi hiki chote. Subira ndo sababu ya haya yote. Subira yeye ni katika watu ambao mimi nawachukia. Kwanza inanishangaza kwa nini nimemkuta hapa.
We Maoka wewe. Naomba ufunge mdomo wako. Tena unyamaze.
Ninyamaze eti? Yaani ninyamaze wakati wewe ndo sababu ya haya yote unaniambia ninyamaze? Yaani wewe ndo ulinishawishi mimi niwache mke wangu akiwa mjamzito katika hali kama ile. Ndio umeniambia mimi niwe nafanya kila kitu kuhakikisha yeye anapoteza maisha yake, ili wewe uweze kuikava nafasi yake. Alafu unakuja unaniambia eti kwamba mimi ninyamaze. Ninyamaza vipi? Nanyamaza vipi? Nini kitanyamazisha mimi?
Kelele bwana.
Yule ni mtu mzima. Yaani mpaka sasa hivi bado hajarudi.
Unazungumza kurudi. Ndio maana nikasema sasa hapa kwa kuwa ameenda amepeleka hiyo barua ya taraka, kuna uwezekano mkubwa kule kama unapopajua anaweza akafanya tukio lolote lile. Muda umeenda, nimekaa nikasema ngoja kwanza nifike kwa mjomba nikaulizie ana hizi taarifa, Na kama anazo basi anajua mjomba wake yuko wapi. Nikasema ngoja niende sasa kwa mjomba nikamjulishe. Kwa hiyo muda huu unaozungumza na wewe mjomba, alipeleka taraka na hajarudi.
Kiza likiingia basi atatafuta kitanda chochote pale kilipo.
Mjomba.
Kwa sababu mjomba, mimi nimechoka kusimamia maswala. We, mtu mzima mimi nitamwendelea yani kumfikiria mpaka lini?
Mjomba, unalosema ni upo sahihi mjomba.
Yaani, namwambia hivi, yeye anafanya hivi. Namwambia hivi, anafanya hivi. Mjomba, mimi na familia yangu. Na majukumu yangu mazito nao niandama mimi na watoto wangu. Sasa yule mtu mzima nitaenda kufuatia mpaka lini mjomba? Mbona mnaniumiza akili mimi?
Sasa mjomba, lakini wewe ndo mjomba, wewe ndo mzazi wake. Inapaswa uwe naye makini.
Yeye mwenyewe atarudi. Kwa sasa hivi mimi sihitaji chochote kile. Namshauri sana, kataa, anafuata ya kwake. Basi kama kuna ndugu yake anayeweza kumsikiliza, basi akamsikilize. Mimi nimetosha. Nimetosha kabisa.
Mtu amepeleka barua ya taraka na hajarudi mjomba. Usilifikirie la kawaida ili mjomba. Mimi nazungumza tu kama mtu wa karibu mjomba, lakini na wewe ni mtu wa ndani kwa sababu wewe ndo mzazi, inabidi ulijue mjomba.
Achana naye mjomba. Achana naye kabisa. Nishachoka hizi mambo.
Mjomba. Ina maana hutaki kunisikiliza hata kidogo mjomba? Mjomba, wewe ni mjomba wako. Mimi nimekuja hapa kama ndugu tu na rafiki wa karibu. Kuna muda mwingine lazima ujue yule ni mtoto mdogo anahitaji upendo kutoka kwako. Japokuwa unampa, yule naye jamaa bangi bangi nyingi, masigara mengi, pombe nyingi, anashindwa hata kufuata ambayo anaelekezwa na mjomba wake. Na kwa kwenye taraka sijui kama atarudi mzima. Mjomba! Hakuna chochote kitu tukaenda tukala. Mjomba naye kanuna huyo.
Tulia, nimekwambia.
Ah, basi.
Mama, kipenzi cha Maoka, kitoa roho cha mwanangu.
Peju, unataka kufanya nini?
Sifanyi kitu. Nataka tu wewe ukanisalimie mwanangu. Yeah. Atafurahi zaidi endapo atamuona baba yake. Eti?
Sawa.
Nataka uniambie, Subira, binti mrembo, unataka nini kwenye maisha yangu kabla hujaondoka ukaenda ahera? Nataka kujua unataka nini kwenye maisha yangu? Ulifuata nini?
Peju, hapana.
Kwa nini umekuja kwenye maisha yangu? Kwa nini umekuja kuharibu maisha yangu? Nataka kujua. Kwa nini umenisababisha nimepita kwenye mapito ambayo sikutarajia? Usikute hata Mwenyezi Mungu akuniandikia mimi nipitie mapito yote niliyoyapitia, ila wewe. Nataka uniambie. Nataka uniambie unataka nini kwenye maisha yangu?
Peju, naomba usinizuru tafadhali, naomba usinizuru. Nitakwambia, nitasema.
Sema! Nataka kujua kwa nini wewe ulisababisha mwanangu afe na kwa nini wewe ulikuja kwenye maisha yangu. Nataka uniambie nyinyi wote wawili mnataka nini kwenye maisha yangu, na bado wewe unataka nini kwenye maisha yangu? Nataka kujua, naomba kujua. Utasema usemi?
Subira, ongea basi bana. Ah. Ongea unachokijua. Ongea unachokijua.
Utasema?
Nasema Peju, nitasema kila kitu.
Ah.
Ongea.
Peju, iko hivi. Naomba weka basi kisu pembeni, nakwambia.
Ndio nataka useme. Nataka uongee.
Ongea, naongea, nasema. Nasema Peju.
Agizwa na mama yangu. Mama yangu alikuwa ameolewa na baba yako baada ya mama yangu kufariki. Na mamangu alipofariki tu, mamangu aliamua kukufukuza wewe. Na yote ni sababu ya mali. Kwa sababu mamangu alitaka arithi mali zote za baba.
Ni wewe tena.
Shindani. Mungu wangu.
Karibu.
Hivi upo? Shemdari, Mungu wangu, umependeza.
Wacha wewe.
Umenona shemeji yangu jamani. Sijui hata Maoka alijichanganya vipi kukufukuza Mungu wangu. Mechi kijumba chote Mungu wangu, naona kama ndo unazidi kunenepa unanawili. Lakini bila kusahau ba mdogo Pipi. Ba mdogo Pipi, nilipata taarifa za msiba lakini sikujua nitakupata wapi. Nilisikitika sana jamani.
Asante.
Pole kwa msiba eh. Pole kwa msiba. Ni mipango yake Mungu jamani shemeji. Nilitamani nihudhurie hata mazishi lakini we mwenyewe ulikuwa upatikani.
Usijali. Na jitahidi kusahau.
Sasa kabla sijapoteza muda, nimekuja kumuulizia Maoka.
Ni kweli alikuja? Na kwa maelezo yake kwamba alileta talaka. Na ameleta iko huko chumbani. Lakini aliondoka.
Aliondoka? He! Mbona huko majirani wamesema kwamba walimuona anaingia lakini wakati anatoka hawajamuona. Nikajua basi atakuwepo humu ndani. Navyomjua yule.
Hapana, ina maana hao watu wapo nje wapo kwa ajili ya kuangalia nani anaingia ndani na kutoka. Itakuwa hawana kazi za kufanya. Watafute kazi.
Mimi sijui sasa, lakini wamesema kweli walimuona akiingia. Lakini wakati wa kutoka hawajamuona. Sasa mimi nitafanyaje? Nikajua kweli huyu anavyompenda mke wake atakuwepo ndani tu. Na uhakika atakuwa amejificha huko. Navyomjua na ulivyonona hivyo jamani.
Kwa akili haraka haraka mimi mwanamke yule mwanaume naweza nikamfanya nini?
Kweli keki baba kilivyokuwa na nguvu na kilivyokuwa kinakupiga nisikukumbushe mambo hivyo. Basi sasa mbona kama kuna sauti?
Nani?
Mbona kama kuna sauti za watu? Usije kwa unanidanganya wewe au anakula. Navyomjua yule. Mbona kama kananiita?
Nenda kamtafute.
Nimwangalie
Nyumba nzima.
Usije kwa umenitegea mtego. Maoka. Namtafuta. Sijui chochote kile. Maoka. Nasikia sauti lakini. Yule mama mkwe yule asije kuwepo ndo yupo ndani humu amenitegea tu mtego. Navyomjua alivyo mkali yule. Anaweza kanigeuza mma. Mungu wangu.
Hayupo, si umeangalia?
Mimi najua kabisa hayupo humu ndani.
Umeridhika?
Nimeridhika japo kwa sio sana. Sasa mimi nimeridhika kwa kweli, sijamuona Maoka. Ngoja niendelee kumtafuta sehemu nyingine.
Basi ukimuona unaweza ukaniambia.
Kama hutojali.
Nitakwambia eti eh. Basi.
Nashukuru.
Sasa shemeji. Bye.
Karibu tena.
Shem darling. Hakuna taka juice kama mgeni. Mgeni angalau nipoze koo.
Juice?
Eh, juice.
Juice siku nyingine.
Basi sina hata haja ya kuomba, maana yule mama yule alivyokuwa na roho ngumu yule mama, hata sijui unaninepa vipi kwa kuishi na yule mama. Ana roho mbaya. Basi siku nyingine jamani. Nitakumisi mimi shemeji. Nitarudi tena jamani shemeji yangu. Mlango kwa kama unataka kunibana. No, alifunga vizuri. Bye shemeji.
Karibu.
Maisha ni fumbo, oh, oh, kila nikifumba macho na kufumbua, nashindwa kufumbua fumbo, nashindwa kuhimili vishindo.